Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Moving on, embattled Meru County Governor Kawira Mwangaza has extended an olive branch to her deputy Isaac Mutuma and the 48 MCAs from Meru County Assembly who never attended her breakfast meeting today at the Meru County Governor's residence in Meru Town, a meeting which was meant to deliberate development programs in the county for the year 2025. Addressing the media after an indoor meeting with Meru County Executive and 21 MCAs, Governor Kawira Mwangaza said that though she had invited her deputy governor, Isaac Mutuma, and all the 69 members of Meru County Assembly, only 21 MCAs honored the invitation, with the rest, 48 MCAs, the Speaker of the Meru County Assembly, Ayub Bundi, and the Meru Deputy Governor skipping, citing security concerns.
Wale ambao wanafikiria hivyo, na si wote, ni wachache. Hii makelele ya Meru haiko na mwananchi. Mwananchi is very comfortable. Makelele ya Meru ni MCAs kama sita saba wanavuta wengine, na kama kuna swali lolote MCA alitaka kuuliza leo, nilikuwa niite mawaziri wote, niite chief officers wote, ndio kama hata kuna swali na kama kuna waziri ameshindwa kwenda assembly, wamkamatie hapo, wamuulize kwa nini haufiki assembly. Lakini tumewangoja hawajafika. Tume extend even hours ambayo tulikuwa tufanye mkutano, tukawangoja hawajafika. Those are lame excuses ambazo mtu anataka kubandikia ndiye asifike kwa mkutano.
The reason why I'm working closely with the current government is because I want to see my people benefit. I want to question the government when I'm within, and I want to know whether the issues that I've been addressing, they'll be addressed.
Na ndio maana tunaambia hata wale MCAs wengine ambao hawakuweza kufika siku ya leo, sio lazima ukuwe unapenda Gavana Kawira Mwangaza, lakini sababu wewe unataka watu wako wafanyiwe kazi, unataka kuona ile kazi watu wako wanafanyiwa ya kwamba it's up to standard. Tafadhali kujeni tuongeleshane, tukubaliane na tuweze kwenda mbele.
And that story brings us to a conclusion right here on KTN Prime. Thank you so much for watching. I hope you're adequately informed. Once again, congratulations to the 2024 cohort who just got their results on the KCSE examinations. We wish you the very best. My name is Jesse Rogers. Our sign language interpreter tonight is Damien Evans. Good night.